Nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wana niita mbinguni. Sasa hii siyo nchi yangu tena.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Bwana kwa sababu neema iliyoje kutupa tena nafasi kama hii na kuachilia kipindi kama hiki ambacho Bwana umekiruhusu. Ninakushukuru kwa sababu Mungu unatupenda. Ninakushukuru kwa sababu unawapenda watu wako. Ninakushukuru kwa sababu umekusudia kuponya kila mahali ambapo shetani amekwisha kuharibu. Ameharibu uchumi, ameharibu ndoa za watu, ameharibu vipawa, ameharibu utumishi, ameharibu kizazi hiki. Lakini Yesu umekusudia kuponya, na saa hii ni saa ya uzima. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umeiachilia neema hii ili tuweze kujifunza neno lako tupate uzima tele. Nami Mungu nakushukuru kwa kunipa nafasi hiyo, na kuomba e Bwana na Roho wako akapate kunifundisha nipate na kuyaelewa na maandiko, ili watu wako wapate kuponywa katika fahamu zao na miili yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nakukaribisha tena katika kipindi cha neno na semina yetu ambayo inaendelea popote ulipo. Endelea kufuatilia, endelea kusikiliza. Mungu kuna kitu anaumba ndani yako, kuna kitu anakitengeneza, kuna kitu anafanya, kuna mambo anaondoa. Kila unapolisikia neno, kuna vitu vinaumbika vipya ambavyo vitakuondoa kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa hii ni saa ambayo Mungu ameiruhusu kwa ajili yako. Kwa leo nataka nikuletee kipengele katika mambo matatu ambayo tunayoendelea nayo. Kuna kipengele katikati ya somo ambalo tulikuwa tunajifunza, ambalo jana umeliona, ambalo jana umelisikiliza. Usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Namba zangu ziko hapo chini kwa mawasiliano, ili kwa maombi na maombezi. Unakaribishwa, piga namba hizo na Mungu atakubariki sana. Kipengele kinasema, somo letu linasema hivi: kibali cha Mungu kikiondoka, Mungu hata kama anajifunua, kibali cha Mungu kikiondoka, hata kama unasikia sauti yake, Mungu hatajifunua au kujidhihirisha. Kibali cha Mungu kikiondoka, kibali cha Mungu kikiondoka, kila kitu huwa kinaondolewa. Kibali kikiondoka, hata kama unaisikia sauti yake, unaweza ukaisikia sauti yake. Wengi sana wanasikia sauti ya Mungu, lakini uharibifu uko pale pale. Tunaenda kwenye kuomba kila mahali. Tunaweza tukaomba kwa ajili ya adha inayoingia aidha kwenye taifa letu, lakini utashangaa na Mungu anasema na watu, lakini tulichokiombea utashangaa kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umeingia kuombea ndoa yako, lakini utashangaa baada ya kumaliza maombi uharibifu unatokea. Ulikuwa unaombea biashara zako, lakini utakapomaliza kuombea utashangaa, na Mungu kabisa atasema nawe, lakini utashangaa uharibifu unatokea.
Mambo haya yanawaumiza watu, yanawaumiza watumishi, wana maswali mengi sana. Nataka nikwambie hivi, somo linasema kibali cha Mungu kikiondoka, hata kama unasikia sauti yake, kama Mungu hatajifunua, hakuna kitakachosaidia. Nasema hivi, kibali cha Mungu, andika kama unaandika, kibali cha Mungu kikiondoka, kama Mungu hatajifunua au kujidhihirisha, ni sawasawa na kupiga ngumi hewa. Watu wanaweza wakawa na maswali mengi sana kwamba Mungu akisema na wewe ujue kila kitu kimekuwa sawa. Ni kweli kabisa, lakini nataka nikuonyeshe. Kumbuka tulikotokea, yale mambo matatu ambayo yanasema kwamba kuyaombea mambo matatu ambayo Mungu huwa anajifunua katika lango la uharibifu. Mungu huwa anajifunua. Ukiyaomba haya mambo matatu, Mungu anajifunua kwenye hilo eneo, au anaweza kujifunua kabla hujaomba. Kwa hiyo ukiwahi kuyajua ndani yako, kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakufunulia namna mtembeo wa Mungu na sauti yake na kule kujifunua kwake. Kwa hiyo ukiyawahi kuyaombea wakati Mungu akiwepo, angalia, lazima uwe na uhakika kwamba kila ulichokuwa unakitaka utakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Haruni na Miriam walipokuwa wakimsema Musa, ukisoma kwenye ile Hesabu 14, walipokuwa wakimsema Musa, unaweza ukaelewa Mungu alijifunua. Alipojifunua kuna mambo ambayo wao hawakuyazingatia, kwa sababu alipojifunua hakuja kuwahukumu, bali alijifunua ili watubu, lakini hawakutubu. Mungu alipokuja kuondoka, unaweza ukaelewa wasomaji wa Biblia, ukoma uliwaandama, wakafungwa nje siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali popote Mungu akijifunua, ujue anakutafutia kibali au kuna kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome maandiko. Wakati Adamu amekula tunda, cheki kilichotokea. Cheki kilichotokea. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa uharibifu wa Adamu ulipoingia, Adamu alipogundua ameharibu, Adamu alipogundua kosa limeingia, cheki, Mungu akajifunua, akapoteza kibali cha kukutana na Mungu, akapoteza kibali cha kumwona Mungu uso wake. Kwa sababu angalia, ile jana nilipokuwa nakwambia kwamba Esther alipokuwa amepoteza kibali, alikuwa ametengwa mbali na uso wa mume wake. Kwa hiyo kilichomfanya kwenda kutafuta, alitafuta kibali. Alipopata kibali, akauona uso wa mume wake, na mume wake akajidhihirisha, akajifunua kwa Esther. Ndani ya siku 30 hajawahi kumuona mume wake. Kwa hiyo alipopata kibali, cheki kilichotokea. Ahasuero alijifunua.
Kwa hiyo alipojifunua akaja na vitu kadhaa, unaweza ukaelewa alichoanza kusema. Kwa hiyo Mungu alipoona kwamba Adamu amekosea, Mungu akajifunua ili kuja kumrahisishia gharama atakayoingia. Kwa hiyo unaweza ukaelewa tulikotokea kwamba Mungu alipojifunua alikuwa anatafuta nini kwa Adamu. Nilikuonyesha kwamba Mungu alichokuwa anatafuta ni toba, ambako Yesu anajifunua duniani anasema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo alipojifunua hakumuona. Kwa nini? Kwa sababu kibali kilikuwa kimepotea. Kwa hiyo Mungu alipojifunua kwa Adamu wakati wa jua kupunga, sikiliza, alikuwa Mungu akijifunua, Adamu alikuwa asikii sauti, alikuwa anamuona. Lakini siku alipopoteza kibali, alisikia sauti, hakumuona. Watu hawajanielewa ninachokisema. Nasema hivi, siku uharibifu ulipoingia, Mungu alijifunua kwa Adamu. Alipojifunua, cheki, Adamu akasikia sauti ya Mungu, na akaisikia sauti ya Mungu inamsemesha. Lakini angalia mwisho wake. Mwisho wake kulitokea maumivu makali sana. Kwa mwanamke kulitokea uchungu mkali, kwa mwanaume kulitokea magugu na mbigiri na miba. Akaambiwa utakula kwa jasho lako, lakini sauti ya Mungu ameisikia. Kwa hiyo kibali kikishaondolewa, haijalishi unaisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ile jana nikakuonyesha kwamba kama kuoa ni kupata kibali, unisikilize, maana yake kikiondoka kile kibali, hata kama unaingia kwenye maombi na Mungu akakusemesha, ni mpaka utafute kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, umepata kibali, umepata kibali, lakini angalia, ukipata kibali maana yake umepata kila kitu, umepata kupendelewa. Ngoja nikuonyeshe kilichotokea. Ngoja nikuonyeshe kilichotokea. Kutoka 12. Kutoka 12. Kutoka 12. Ukisoma ule mstari wa 32, Biblia inasema hivi: Wamisri nao wakawahimiza watu kutoka katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga na mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mbele mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Angalia, wakati wa Israeli wakiwa Misri walikuwa, angalia kilichokuwa kimefungwa katikati ya Mungu na Waisraeli. Walikuwa ni Waisraeli, lakini kuna agano la miaka 400. Haijalishi wanalia kiasi gani. Kwa hiyo lile agano ambalo Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba Watoto wako watakuwa watumwa katika nchi isiyo yao, nao watatumikishwa muda wa miaka 400. Ukisoma Biblia inasema namna hiyo, Mwanzo 17, Mwanzo 15, samahani. Ukisoma hiyo sura, Mungu anazungumza na Ibrahimu kuhusu kile kizazi. Kwa hiyo kilichokuwa kimesimama ni lile agano. Kwa hiyo lile agano ndilo lililokuwa limesimamia ile miaka 400. Kwa hiyo Mungu akajificha uso wake ili asikiangalie kizazi cha Ibrahimu mpaka muda wa miaka 400 utakapotimia. Kwa hiyo ulipotimia, angalia, walikuwa Misri kule kule, walakini walikuwa wanaishi kwa mateso makubwa sana. Siku Mungu alipojidhihirisha Misri, angalia kilichotokea. Mungu alipojidhihirisha kwa uwepo wa Musa, angalia wale wale ambao walikuwa wanawatesa ndio wale wale ambao waliwapa dhahabu. Kwa hiyo ni wale wale ambao wewe wamekushikilia, ni wale wale Mungu akijidhihirisha kwako, uwe na uhakika kwamba Mungu akikutokea ukapata kibali kwao, ona kwambia hivi, wataanza kukuuliza kwamba unataka kitu gani kingine. Biblia inasema wakapendelewa. Kwa hiyo wakapewa kibali kwa Wamisri. Wamisri wale wale waliokuwa na amri juu ya Waisraeli, Waisraeli wakawa ana amri juu ya Wamisri. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, wakajitwalia kile walichokitaka. Kwa hiyo kibali cha Bwana kikipotea, uwe na uhakika kila kitu kitapotea. Ndio maana watu wengi sana wanatumia nguvu kubwa sana, na Biblia inasema hivi, usitumie akili zako kupata utajiri, wala usiseme moyoni mwako kwamba nguvu zimekufanikisha. Kwa hiyo wengi sana wanatumia nguvu nyingi sana, na wanapotumia nguvu nyingi matokeo yanakuwa madogo, na matokeo yanapokuwa madogo, cheki kinachotokea. Unaweza ukashangaa vitu vinaharibiwa, na wengi sana wanakosa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaelewa tunakokwenda. Sikiliza, wakati Mungu anataka kumjibu Kaini, Kaini alisikia sauti ya Mungu, alisikia, lakini mwishoni kilichozaliwa, nasema hivi, sauti ya Mungu ikiondoka, kibali cha Mungu kikiondoka kwako, uwe na uhakika kuna vitu utaanza kumesapu, kuna vitu hutavishika. Kibali cha Mungu kikiondoka, haijalishi umekaa kwenye kiti kipi. Kwa hiyo unahitaji kibali kwenye hilo eneo. Kaini anaambiwa hivi, cheki Kaini alichoambiwa. Unaweza ukaelewa ninachokisema, unaweza ukaelewa ninachokizungumza. Angalia ile Ufunuo, ile Mwanzo 4, Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 7 inasema hivi, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa ushinde. Angalia, wakati unaweza ukaelewa kilichotokea. Mungu wakati Habili, Kaini anaenda kutoa sadaka, aliyeanza kwenda kutoa sadaka ni Kaini, na Habili naye akapeleka sadaka. Soma Biblia utaona. Wakati wanaenda kutoa sadaka, kibali cha Mungu kilikuwa kimeondoka juu ya Kaini. Kwa nini kiliondokea wapi? Siku zilizo nyuma nilikwambia hivi, wakati Shetani anatafuta mwanamke, aliona uzao ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo alimuona Kaini akiwa tumboni kabla hajazaliwa. Kwa hiyo yeye shetani alipoingia bustanini alienda kuharibu uzao wa tumbo la Eva, maana alimtafuta tangu mbinguni. Ukisoma ile Ufunuo 12, ukisoma ule mstari wa 17, Biblia inasema joka akamkasirikia mwanamke, akaenda kufanya vita na uzao wake. Kwa hiyo alipokuwa anakuja ndani ya bustanini, alichokuwa anatafuta, alikuwa anatafuta uzao wa mtoto. Alikuwa anamtafuta mtoto akiwa tumboni. Biblia inasema hivi katika Zaburi 58 ule mstari wa 3 inasema wamejitenga tangu tumboni, wakisema uongo, sumu yao ni kama sumu ya fira. Kwa hiyo unaweza ukaelewa wakati Kaini anakuja, shetani alichokuwa anakiwinda. Kwa hiyo Adamu aliposhindwa kutubu kwenye lile lango, Mungu akawa ameondoka kule ndani, na Adamu akaondolewa mbele za Mungu na mke wake wakaondolewa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba hakukuweka ulinzi wowote kwenye hilo tumbo, kwa sababu mwanaume alimtuhumu mwanamke na mwanamke alimwonea uchungu mume wake. Kwa hiyo kila mtu akawa anasukuma mpira kwa mwenzake. Kwa hiyo hayupo aliyeshughulikia kuombea tumbo. Kwa hiyo kibali cha Mungu kikaondoka kwa Eva. Ndiyo maana akaambiwa utazaa kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilipoondoka, cheki, mtoto wa kwanza alipokuja kuzaliwa Kaini akaingia kwenye ibada. Alipoingia kwenye ibada akasikia sauti ya Bwana. Aliposikia sauti ya Bwana, lakini angalia sauti ilivyokuwa inamwambia. Inamwambia ndani yako kuna dhambi inakuotea. Angalia wakati anafunuliwa ile dhambi, hajaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo akaanza kufunuliwa dhambi. Kwa hiyo akaonyeshwa kwamba tafuta kibali. Kwa hiyo Mungu wakati anamwambia tenda vyema ili upate kibali, alikuwa anamwonyesha kibali kimeondoka. Unaweza ukaelewa ambavyo alivyokuwa anamsemesha. Hakumwambia ukitenda hivyo utajibiwa. Alimwambia ukitenda vyema, kitu cha kwanza utapata kibali. Ukipata kibali na mimi nitakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kibali kilikuwa kimepotea, ijapokuwa sauti ya Mungu aliisikia. Haleluya. Sisi tunaweza kaelewa kilichoenda kuishia ni kitu gani. Angalia anavyomwambia, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Maana yake hakikuwepo. Hakikuwepo. Kwa unaweza ukaelewa kwamba kwa nini Mungu Kaini alipata kibali. No, Habili alipata kibali, hafu Kaini hakupata kibali. Sasa nisikilize. Mungu alipoona kwamba Adamu hashughulikii usalama wa tumbo la uzao wa mwanamke wa kwake, Mungu akaingia kwenye tumbo la uzao wa Eva ili kila kitu asikitoe kimeharibiwa. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, Mungu alipoona kwamba katika ndoa ya Adamu hawashughulikii lango la uzao wa mwanamke, haliombewi, maana hakukuweko madhabahu yoyote, kwa sababu tangu Adamu afukuzwe hakuna madhabahu aliyojenga. Angalia kilichotokea. Mungu alipoona Kaini amezaliwa hakufanyiwa maandalizi akiwa tumboni, Mungu akaja akasimama na tumbo la Eva ili Mungu aanze kujipatia uzao katika familia ya mzee Adamu.
ili waanze kuliitia jina la Bwana. Kasome, kasome, na Roho Mtakatifu atakusaidia ili upate kuelewa. Ndiyo maana Yesu naona anakuja, anafananishwa na Eva na Adamu, anasema mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Unaweza ukaelewa ukisoma Warumi sura ya 5 ule mstari wa 13 inasema hivi: kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, na dhambi hiyo iliwatawala tangu Adamu hata wale wasiofanya kosa lifananalo na Adamu. Iliwafikia hiyo dhambi mpaka na yule anayefanana na yeye, ambaye ni mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo ndio unaweza ukaelewa ninachokisema. Kwa nini unaweza ukajifunza tu kidogo kwamba kwa nini damu ya Habili ilihesabiwa kizazi hadi kizazi mpaka damu ya Yesu ilipokuja kufuta ile damu. Watu hawajanielewa, nasema hivi, wakati Habili anakufa, alikufa akidai kizazi kiangamizwe. Ndivyo damu yake ilivyokuwa inanena. Biblia inasema hivi, damu ya Yesu inanena mema. Maana yake damu ya Habili ilikuwa inanena uharibifu utokee. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mtu mwenye haki aliyepata kibali. Kwa hiyo kama alipata kibali, maana yake kizazi cha Adamu kilichokuwa kinazaliwa kilipaswa kijifunze kwa Habili anavyoishi na Mungu. Watu hawajanielewa wanachokisema. Nasema hivi, wakati Mungu anaanza kusimamisha madhabahu katikati ya familia ya mzee Adamu, alichokuwa anatafuta kizazi chake Adamu kianze kuliitia jina la Mungu kutoka kwa uzao wa Habili. Kwa sababu Kaini alipotaka awe kama mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye tumbo la mama yake, angalia, akaachanizwa, hakuwekewa ulinzi. Kwa hiyo Mungu akawahi tumbo la Eva kama alivyoweza kuwahi tumbo la mke wa Manoa, ili kizazi chote cha Adamu kimwitie Bwana. Kwa hiyo wakati Habili hajaingia kwenye engo ya kuanza kuwafanya wengi wafuate ile njia ya kwake, akauliwa. Alipouliwa, damu yake ikaanza kudai kisasi. Unaweza ukaelewa ilipofika Mwanzo sura ya 6, Biblia inasema hivi, kizazi cha Adamu kikaangamizwa na maji. Kwa nini kiliangamizwa? Kiliangamizwa kwa sababu kulikuweko damu iliyowataka wafe. Kasome. Najaribu tu kukuonyesha ili upate kuelewa. Kibali kikiondoka, kibali kikiondoka kwenye ndoa yako, haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi Mungu anasema na wewe kiasi gani, kama hajifunui, kuna gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia, nikuonyeshe. Cheki. Damu ya Yesu ilimwagika na damu ya Habili ilimwagika. Damu ya Yesu wakati inamwagika ikaomba rehema juu ya wenye dhambi. Damu ya Yesu, damu ya Habili ilipokuwa inamwagika ikawa inaomba haki kwa sababu inaonewa. Unaweza ukaelewa. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inalilia, maana yake inataka kisasi. Kwa hiyo akatolewa mtoto wa pili au Habili wa pili kutoka kwa Adamu ili aje atuokoe. Kasome. Okay, ngoja nihame hapa. Najaribu kukuonyesha tu upana, lakini lengo langu nataka nikuonyeshe hivi. Ukipoteza kibali, ngoja nikuonyeshe jambo moja. Lilimtokea mtu mmoja, lilimtokea mtu mmoja, lilimtokea mtu mmoja kwenye Biblia na ilimgharimu sana. Daudi ilimgharimu sana.
Alipopoteza kibali, unaweza ukaelewa. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 10, Samueli wa pili sura ya 10 na sura ya 11 na sura ya 12 na sura ya 15. Kwa nitasoma kiufupi ili nikuonyeshe Daudi alichaguliwa na Mungu ili awe mfalme na akapakwa mafuta na nabii Samueli. Wasomaji mnaweza mkaenda na mimi pamoja. Na Daudi alikuwa, hakuna mtu aliyekuwa mwana maombi kama Daudi. Tunaenda sawa sawa. Zaburi yote imejaa maombi ya Daudi. Zaburi yote mwanzo mpaka ile sura ya 150 ni shukrani na maombi ya Daudi. Sasa nisikilize. Ukisoma ule mstari wa 11, Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: akasema, wakiwa Washami hodari mno kwangu. Ngoja nirudie. Akasema, wakiwa Washami hodari mno kwangu, ndipo wewe utanisaidia, lakini wana wa Amoni wakiwa ni hodari mno kwako, ndipo mimi nitakuja nikusaidie wewe. Uwe hodari, tukajitie moyo mkuu kwa ajili ya watu wetu na kwa ajili ya Mungu wetu, naye Bwana afanye yaliyo mema machoni pake. Basi Yoabu na watu waliokuwa pamoja naye wakakaribia kupigana na Washami, nao wakakimbia mbele yake. Na wana wa Amoni walipoona ya kwamba Washami wamekimbia, wakakimbia nao mbele ya Abishai, wakaingia mjini. Ndipo Yoabu akarudi kutoka kwa wana wa Amoni, akaja Yerusalemu. Na Washami walipojiona kuwa wameshindwa mbele ya Israeli, wakakusanyika. Naye Hadadezeri akatuma na kuwaleta Washami waliokuwako ng'ambo ya mto, nao wakaja Helamu. Naye Shobaki jemedali wa jeshi la Hadadezeri akawaongoza. Alipoambiwa Daudi, akakusanya Israeli wote, wakavuka Yordani, akaja Helamu. Nao Washami wakajipanga mbele ya Israeli. Naye Daudi akawaua katika Washami watu na magari 700 na wapanda farasi 40,000. Naye akampiga huyo Shobaki jemedali wa jeshi lao hata akafa. Na wafalme wote waliomtumikia Hadadezeri walipojiona kuwa wameshindwa mbele ya Israeli, walifanya amani na Israeli, wakawatumikia. Basi Washami wakaogopa kuwasaidia wana wa Amoni tena. Angalia ile sura ya 11 inasema hivi: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akapeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kwa hiyo angalia, alipokaa Yerusalemu hakujua kwamba ndiyo siku. Ukiona Daudi kila mahali alipokuwa anashinda, maana yake alikuwa amepata kibali kwa Bwana. Maana ndivyo alivyoambiwa Samueli, nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese. Kwa hiyo nimeona kibali, Daudi amepata kibali kwangu, na Samueli akapelekwa akampaka mafuta. Kwa hiyo siku ile ameinuliwa, aliinuliwa kuwapigania Waisraeli kila siku. Siku kulikuwa na sheria ya kwenda vitani kila siku, kwa kila mwaka, mwanzo wa mwaka wafalme wote wakusanyike. Kwa hiyo Daudi hakwenda vitani. Kwa nini hakwenda? Kwa sababu wafalme aliokuwa anapigana nao vita amefanya nao amani. Sasa unisikilize. Wakati aliposhindwa kwenda, dhambi ikaingia. Ikaingia wapi? Angalia Biblia inavyosema mstari wa pili.
Akawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Unaweza ukaelewa, alimwona mke wa Uria anaoga. Alipomwona mke wa Uria anaoga, cheki kilichotokea, akamchukua, akamuoa, akamuoa na mume wake. Sasa unisikilize, alipomuoa, cheki kilichotokea. Mungu akatuma taarifa. Ile sura ya 12 inasema hivi, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili alikuwa maskini. Unaweza ukaelewa kilichokuwa kinazungumziwa, lakini mimi nataka nikuonyeshe ule mstari wa 7 inasema hivi, Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, Bwana wa Israeli, Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake zake wa bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Kama hayo yangalikuwa machache, ningekuongezea mambo kadhaa wa kadhaa. Angalia mstari wa 9. Kwa nini umedharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wana wa Amoni, kwa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani kwako, kwa sababu umelidharau neno la Bwana, ukamtwaa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatwaa wake zako mbele ya macho yako na kuwapa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Unaweza ukaelewa kinachoendelea. Nataka nikuonyeshe tu kilichotokea baada ya Daudi kukosea. Angalia, kilicholeta mvurugo ni ndoa. Ndoa ya Daudi na mke wa Uria iliondoa kibali. Alikuwa ni mke wake kabisa. Maana Mungu naye, angalia, alimpitisha Sulemani kule kule, akapewa na ufalme. Lakini ndoa ile iliondoa kibali kwa Mungu. Haimaanishi kwamba Daudi hakusema na Mungu. Alikuwa anasema na Mungu, lakini ametangaziwa uovu. Wengi sana wanapofanya mambo yao, wanapigana kwa nguvu zao, wanatumia elimu zao. Amepata kazi kwa shida, anapambana kila mahali, anaomba kila maombi, lakini anashangaa mambo yanaharibika, mambo hayaendi. Kila akipigana anajiuliza, kwa nini kila nikijaribu mambo hayaendi? Kumbe hajui kwamba Mungu amegeuza vita. Kwa hiyo kila unachokigusa shetani anakuja anakipiga. Biblia inasema hivi, ukisoma ile Isaya ile 63 ule mstari wa 10, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 10 Biblia inasema hivi, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho wake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akawapiga, akapigana nao. Angalia. Kwa hiyo watu wanapoona mambo haya, unapoona mambo yako unayafanya hayaendi, ujue kibali kimeondolewa. Kwa hiyo unapaswa kutafuta kibali. Kwa hiyo Daudi alipoondokewa kibali, usifikiri Mungu alikuwa hasemi naye. Biblia inasema katika Mwanzo ile Samueli wa pili sura 21, kuliingia njaa katika Israeli. Dhambi ya Sauli ilianza kufanya kazi kwenye utawala wa Daudi.
Angalia, kibali kilipoondoka cha Mungu, ile dhambi ya mtu mwingine iliingia kwenye kiti chake. Ilipoingia kwenye kiti chake, Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Bwana. Alipoutafuta uso wa Bwana, na Bwana naye akasema naye, lakini Mungu hakujidhihirisha wala kujifunua. Akamwambia dhambi ya Daudi na dhambi ya Sauli na upanga wake, kwa sababu aliwaua Wagibeoni, lakini hakupewa solution na Mungu. Alipoambiwa namna hiyo, angalia Daudi alichoenda kuamua. Yule yule aliyekuwa anaogopa kumgusa Sauli ndiye yule yule aliyetoa watu wa Sauli kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha kibali cha Mungu kilipoondoka kwa Daudi, nini kilitokea? Najaribu kukuonyesha watu wengi sana wanapambana. Unafikiri kwa nini watu wamekuwa wagumu kumtolea Mungu vitu vyao? Wamekuwa wagumu kwa sababu wamepambana sana. Sasa Mungu akija, wanaanza kujiuliza, nini hivi kweli Mungu atanijibu nilichoko? Kwa sababu kwa hiyo anajikuta kazi ya Mungu inaharibika lile eneo. Hofu imetoka. Biblia inasema msiwe na hofu, msiogope. Ukisoma Luka 11:12 inasema, Luka 12 ukisoma ule mstari wa 33, msiogope enyi kundi dogo. Anasema viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Najaribu kukuonyesha kwa nini watu wamekuwa namna hii. Kazi ya Bwana inaangamia shambani. Watumishi wanatumia nguvu kubwa sana, wanatamani kwenda kazini, lakini watu wameshindwa kutoa vitu vyao. Kwa nini? Ngoja nikuonyeshe Samueli wa pili sura ya 15 ule mstari wa 24. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 24 inasema hivi: tazama, Sadoki naye akaja na Walawi wote pamoja naye, huku wakilichukua sanduku la agano la Mungu, kisha wakalitua hilo sanduku la Mungu. Abiathari naye akapanda juu, hata watu wote walipokwisha kutoka mji, walipokwisha kutoka mji. Naye mfalme akamwambia Sadoki, rudisha sanduku la Mungu mjini, nikipata kibali machoni pa Bwana atanirudisha na kunionyesha tena sanduku na maskani yake. Lakini akisema kama hivi, mimi si lazi nawe kabisa, basi mimi hapa na anitendee kama aonavyo kuwa vyema. Kisha mfalme akamwambia Sadoki kuhani, angalia, rudini mjini kwa amani na wana wenu wawili pamoja nanyi, Ahimaasi mwana wako na Yonathani mwana wa Abiathari. Angalia, mimi nitangoja penye vivuko vya jangwani hata litakaponifikiria neno la kunipasha habari kutoka kwenu. Ukisoma ule mstari wa 29, basi Sadoki na Abiathari wakalichukua sanduku la Mungu wakalirudisha Yerusalemu, wakakaa huko. Sasa nisikilize vizuri. Daudi alipopoteza kibali, Mungu alinyamaza. Mungu hakujidhihirisha kwa Daudi. Alikuwa kwenye ufalme kabisa. Dhambi ilipoingia, aliposhindwa kutubu wakati ameijiliwa na nabii Nathani, anaambiwa Bwana amesema upanga wake hautaondoka nyumbani kwako. Daudi hakutubu. Alipofunga, alifunga kwa ajili ya mtoto wake asife, aliyekuwa amezaa na Bathsheba, yule mke wa nani? Mke wa Uria. Lakini Daudi akaomboleza siku 7. Utasoma Biblia yako.
Na alipokuwa anaomboleza, Biblia inasema hivi, Bwana kama alivyokuwa amemwambia Nathani kwamba yule mtoto lazima atakufa, na kweli mtoto wa Daudi alikufa. Wazee wa Israeli walimuuliza Daudi baada ya kusikia taarifa mtoto wake amekufa, akabadilisha mavazi yake, akaenda akavaa mavazi ya kifalme, akaenda akala chakula. Wazee wa Israeli wakamuuliza mfalme, ni jambo gani hili unalifanya? Kwa sababu uliposikia taarifa ya mtoto amekufa ukajivika mavazi ya kifalme, inaonekana kana kwamba umefurahia jambo hili kutokea. Lakini hakutubu ili upanga uondoke. Aliposhindwa kutubu namna hiyo, Biblia inasema kibali cha Bwana kiliondoka kwa Daudi. Na kilipoondoka kwa Daudi, cheki kilichotokea. Kilichotokea, wakaanza kukimbia. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Absalomu aliyekuwa mtoto wake ambaye alibakiwa dada yake Tamari na Amnoni, unaweza ukaelewa kilichotokea. Absalomu alianza kumwinda baba yake, akaenda akakikalia kiti cha kifalme. Daudi ambaye alikuwa hajawahi kukimbia akaanza kukimbia. Biblia inasema akaupanda mlima wa Mizeituni akiwa peku, huku analia machozi. Oh, nataka nikwambie hivi, kibali cha Bwana kikiondoka, haijalishi unaisikia sauti ya Bwana kiasi gani, haitakusaidia sana. Yohana inasema, ile Yohana 14 ule mstari wa 21, Biblia inasema Yesu akasema, mtu akinipenda atalishika neno langu, akilishika neno langu na Baba atampenda na mimi nitampenda. Nikisha kumpenda, Biblia inasema nitajidhihirisha kwake. Uwe na uhakika Bwana akijidhihirisha, anakuja na ufalme, anakuja na kile unachokitaka. Ulikuwa unahangaikia uchumi, unashangaa ule uchumi unakaa. Ulikuwa unahangaikia ndoa, unashangaa ile ndoa inasimama. Ulikuwa unahangaikia kazi, unashangaa kazi inasimama. Tulikuwa tunaomba kwa ajili ya uharibifu wa taifa, unashangaa unakata. Maana kwa nini? Kwa sababu taifa limepata kibali, watu wake wamepata kibali kwa Bwana, kwa sababu Bwana amejidhihirisha. Kwa hiyo Yesu akijidhihirisha juu ya taifa, uwe na uhakika kutakuwa kama Gosheni. Hata kama uharibifu unaingia pengine, lakini Tanzania itakuwa salama. Bwana akijidhihirisha, uwe na uhakika kipawa chako kitachipua matunda, nawe utatoa mengine 100, mengine 10,000. Bwana akijidhihirisha, uwe na uhakika kwamba atakuletea kile unachokitaka, atayaamuru mataifa kwa sababu ya upande wako. Rikasakaramandarabosika. Daudi akapoteza kila kitu. Angalia alipopoteza kibali, Sadoki kuhani akaona kama mfalme ametoka Yerusalemu, tukalichukua sanduku. Sanduku halikupotea. Angalia naye anavyosema, kama nitapata kibali kwa Bwana, acheni nikae hapa. Kwa wakalileta sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha, tunapoona uharibifu unaendelea juu ya nchi hii, kibali kimeondolewa. Tunapoona watu wanamwaga damu zisizokuwa na hatia, ujue tunapaswa kutafuta kibali. Kaini alipomwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia, kwa sababu kibali kilipotea. Unaweza ukaona Daudi anasema kwamba niacheni nikae hapa mpaka kibali cha Bwana kitakaponijilia, kwa sababu najiona kibali kimepotea.
Akaanza kushiriki dhambi za watu waliomtangulia, ambapo wakati kibali kikiwa kimefunika Israeli hakukuwa na njaa. Wakati wa Bwana kibali kimekaa kwa Daudi, hakukuweko kilio chochote cha kukosa chakula. Wakati wa Bwana kibali chake kimesimama, oh, Daudi hakupungukiwa chochote. Lakini kibali cha Bwana kilipoondolewa, nchi ikaanza kupungukiwa na vyakula. Biblia inasema kukawa na njaa mwaka kwa mwaka. Ule mstari wa 20, ile sura 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema Daudi akautafuta uso wake. Angalia sura ya 15 hakuna kibali. Sura ya 21 akatafuta uso wa Bwana. Angalia, na Bwana naye akamjibu. Sikiliza, Mungu alimjibu Daudi. Kuja nikusomee. Nimekwambia hivi, kibali kikipotea, haijalishi kama Mungu atakujibu, hatakupa solution. Atakujibu. Ukisoma Samueli wa pili sura 21 inasema hivi, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeon. Sasa cheki. Alipomaliza kumsemesha, Mungu hakumpa solution. Okay, ngoja nirudi hapa. Watu wengi sana wanataka kuwa matajiri na mamilionea kimungu, na wakienda kwa Mungu wanajibiwa, lakini Mungu hatoi wazo jipya. Soma habari za Yakobo. Wakati Yakobo akiwa kwa Labani, walipoachania na Mungu pale alipokuwa amelala, wakati Yakobo anainuka asubuhi, ukisoma Mwanzo 28, ambapo alikuwa amelala panaitwa Harani. Biblia inasema hivi, akaenda kwa Labani mjomba wake, lakini akaenda bila Mungu. Nasema hivi, ukisoma Biblia inasema hivi, Yakobo akaweka nadhiri akasema, kama utanilisha, utanilinda, utanivika, nikarudi nyumbani kwa baba yangu nikiwa salama, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Maana yake aliyemwambia mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Isaka, Yakobo, Isaka na Ibrahimu, nitakubariki, nitakulinda, nitakupa kila kitu. Sasa cheki, alipoamka asubuhi, unaweza ukaelewa kinachotokea. Najaribu tu kukuonyesha maandiko, Biblia inavyoonyesha mtu akikoswa kibali. Yakobo miaka 21 anapoteza muda kwa mzee Labani. Labani anabadilisha mshahara wake. Ukisoma Biblia, Labani akawa anambadilishia Yakobo mshahara. Akahangaikia mwanamke mmoja miaka 7, akabadilishiwa mwanamke, akapewa ambaye yeye hakumtaka. Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliondoa kibali chake. Mpaka Yakobo anafika wakati anasema, sasa nimezaa watoto, nimeoa wanawake wawili, naomba unipe ruhusa niende katika nyumba ya baba yangu. Mungu akaona ikiwa nimeahidi baraka juu ya huyu mtu, jina langu litaaibika. Ikabidi Bwana amtokee usiku kwenye ndoto, akamletea wazo jipya, akamwambia kabandue fito, halafu kaziweke mahali ambapo wanyama wa Labani wanakwenda kunywa maji. Alipoambiwa namna hiyo, Biblia inasema hivi, akaenda akaziweka fito kwa kulifuata lile wazo la Bwana. Unaweza ukaelewa kilichokuwa kinatokea. Wale wanyama wakaanza kuzaa wanyama wa malakalaka, na ndivyo walivyopatana na mzee Labani. Kwa hiyo unaweza ukawa na elimu, lakini kama wazo la Bwana litakosekana, Biblia inasema anatuwazia mawazo mema. Kama wazo limekosekana juu ya nchi, uwe na uhakika tunahitaji kutafuta uso wa Bwana.
Kama wazo limekosekana kwa watumishi wengi, uwe na uhakika watatafuta njia nyingine, wala usiwahukumu, bali tunapaswa kurudi kwa Bwana. Daudi alipopoteza kibali hakupewa wazo jipya la namna ya kuwatetea Wagibeoni. Angalia alichokiamua, ambao alipomaliza kujibiwa akaenda kwa Wagibeoni. Alipoenda kwa Wagibeoni akaambiwa, akawauliza hivi, wao wanataka tufanye kitu kimoja. Mnaona juu ya nchi mvua imekata. Sasa nataka mniambie mnataka nini kwa ajili ya nyumba ya Sauli? Angalia Wagibeoni walivyosema, tutolee watu 7 tu tuwaue. Nisikilize, Daudi akamwaga damu mara ya pili. Kasome. Lakini utaona sura ya 22 Daudi anamaliza kujibiwa, akaimba nyimbo za kumsifu Bwana. Kasome Samueli sura ya pili 22. Aliimba nyimbo kabisa za kumsifu Bwana, maana Bwana amesema naye, lakini hakumpa solution kwamba nenda ukafanye hivi. Kwa nini? Maana alikuwa amepoteza kibali. Soma. Watu wengi sana unaweza ukaelewa nachokuambia. Daudi anajibiwa, kibali hakipo. Adamu anasikia sauti ya Bwana, kibali hakipo. Kaini alisikia sauti ya Mungu ikimsemesha, anaambiwa tafuta kibali nikupe unachokitaka. Kuna vitu alikuwa anavitaka, kibali kilikuwa hakipo. Ndoa ikipoteza kibali, mama, baba, nakwambia hivi, haijalishi unafunga kiasi gani, kitakachotokea ni madonda ya tumbo. Mimi sisemi usifunge, lakini umefunga kwa kutafuta kitu gani? Nilikuonyesha mwanamke mmoja anaitwa Esther, hakufunga tatizo liondoke. Waisraeli walifunga tatizo liondoke. Huyu mwanamke akafunga apata kibali ili akaeleze haja yake. Sijui kama watu wanaelewa. Tukiona upako umeondoka kwa kanisa, tumepoteza kibali. Tukiona hali ya hewa inaanza kubadilika juu ya nchi, ujue tumepoteza kibali. Daudi anamaliza kuimba sura ya 22, sura ya 24, Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Daudi, ikawaka juu ya Israeli. Ilipowaka juu ya Israeli, wasomaji wa Biblia unaweza ukaelewa, mtu ambaye amesemeshwa na Bwana kwamba suluhisho la njaa ni kwa ajili ya Sauli aliua. Na sura ya 22 Daudi akatunga mashairi, alimwimbia Bwana akamsifia sana, lakini alikuwa na sifu hana kibali. Haijalishi unaimba kiasi gani, kama kibali kimepotea, na kuambia hivi, zitatumika akili nyingi sana. Kama kibali kimepotea, tutatumia akili kupata utajiri. Kama kibali kimepotea, itakuwa ngumu sana Bwana akitutokea kumpa vitu vyetu. Kwa nini? Kwa sababu hatutamwamini moja kwa moja. Kwa hiyo Daudi alipokuwa anaimba, alikuwa anamtukuza Bwana alichomtendea. Lakini sura ya 24 Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu yake, naye akamchochea Daudi, akaenda kuhesabu Waisraeli. Alipowahesabu, Biblia inasema ile hasira ikamwacha. Ilipomwacha ile hasira, Daudi akajuta kutenda lile tendo. Bwana, Biblia inasema Mungu akatuma malaika akaua watu 70,000. Daudi akaingia kwenye gharama. Ni kweli kabisa, watu wanamtaka Mungu, watu wanasema na Bwana, lakini kibali kimeondoka. Tunapoona huu ukaufu ndani ya watu, kwa sababu kibali kimeondoka.
Kwa hiyo tusijisifu kwa sababu tunasema na Bwana. Lazima tuangalie matokeo baada ya kusema na Bwana. Mungu alisema na Daudi navyokuonyesha, lakini Biblia inasema hivi, gharama iliingia kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Taka tukaombe, tutaendelea siku ya kesho. Kibali ni upendeleo. Musa alipopoteza kibali, alikuwa anaisikia sauti ya Bwana inamwambia Musa, chukua watu uende. Lakini Musa akasema, kama hutanijulisha nani utakayemtuma, sitatoka. Unaweza ukajiuliza, Musa yule ambaye alikuwa anaona nguzo ya moto, alikuwa anaona upako wa Bwana, alikuwa anaona kila namna, alikuwa anashukiwa na Bwana, aliyekaa siku 40 mlimani, akaomba kuona uso wake. Akasema, kama nimepata kibali, kama nimepata neema kwako, nionyeshe utukufu wako. Ukisoma habari za Gideon, Gideon aliambiwa Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akauliza, Bwana yu pamoja nasi kwa jinsi gani? Maana ametutupa, ametutia katika mikono ya Wagideon. Angalia, akaambiwa hivi, nenda ukaokoe Waisraeli. Akasema, naokoa kwa jinsi gani? Ukisoma ule mstari wa 17 ile sura ya 6 Waamuzi, utaona Gideon anamwambia Bwana, kama nimepata kibali kwako. Kwa hiyo walipopoteza kibali, usifikiri Mungu hakusema nao. Mungu alisema nao ukisoma sura ya 2, lakini kibali hakikukuwepo. Wakajikuta wako utumwani na Bwana wanaye. Tunapoona namna hiyo, usifikiri Bwana ametuacha. Bwana yupo, lakini kibali chake kimepotea. Unapoona mambo yetu ya tunayofanya hayaendelei, ujue kibali cha Bwana kimeondolewa. Unapoona watu wanainuka wanafanya mambo makubwa, lakini baada ya muda yanakufa. Biblia inasema hivi, kibali kikiondoka kila kitu kinasimama. Haijalishi sanduku la agano lipo, lakini kibali cha Bwana kikiondoka, wana uhakika kwamba Yesu atainuka, ataleta wavu wa watu wengine, kama Daudi ambavyo alishiriki dhambi ya Sauli. Tunaweza kusema hiyo ni agano la kale. Kasome Biblia, kasome Yohana 14, soma na Yohana 15. Biblia inasema kama mtu hatakaa ndani yangu atatupwa nje, naye atakuwa kama tawi, atakanyagwa na watu, kisha watamkusanya, atachomwa moto. Ni Yesu anasema. Mungu, tunashindwa hata pa kuanzia. Gharama kubwa sana imetufikia Watanzania, gharama kubwa sana Mungu. Tunaona matukio ambayo hatujawahi kuyaona. Tunaona vitu vya ajabu ambavyo vinawachanganya watu wengi sana. Hata viongozi wakubwa wa kiserikali wanajiuliza mambo haya yanaletwaje. Wanatumia gharama kubwa kuhakikisha watu wanakaa salama. Wanatumia njia za kila namna na mafunzo yao, lakini Watanzania kila siku kukicha tunasikia matukio ya ajabu. Tunasikia watu wanamwaga damu zisizokuwa na hatia. Kumbe tukiingia kuomba, Mungu unatuonyesha uovu tu ulioko juu ya nchi. Unasema na sisi kabisa. Umesema na huyu mama kwenye maombi alikokuwa, umesema na huyu mtumishi kwenye maombi alikokuwa. Unamuonyesha uovu uliotawala taifa, unamuonyesha mlango ulioharibu. Lakini Bwana, tunatafuta, tukiingia kutafuta hiyo solution, tunashangaa uovu unaendelea juu ya nchi. Tusamehe, tumepoteza kibali.
Tumepoteza kibali Bwana, taifa hili limepoteza kibali chako. Mungu, rudisha kibali. Kumbuka umeagana nalo nini? Umeliagana na umeweka agano kubwa sana. Siku ile Bwana unanionyesha hilo agano uliloliweka juu ya Tanzania kwa ajili ya utumishi uliopo. E Bwana, tusamehe, samehe Yesu. Kama watu wako hatukufikii ni kwa sababu kibali chetu tumekipoteza. Ikiwa watu wako wanakutumikia kwa mazoea na kukutolea kwa mazoea, ni kwa sababu kibali kimeondolewa. Haijalishi Bwana unasema na wangapi, lakini kibali kimeondoka. Bwana Yesu, tusamehe, ondoa uharibifu huu. Kibali chako tunakitaka, maana ndani ya kibali kuna njia zako, ndani ya kibali kuna maelekezo yako, ndani ya kibali kuna mafanikio, ndani ya kibali Bwana kuna uchumi kustawi. Yesu, tusaidie sasa. Tusaidie Bwana, tusaidie sasa. Ninamwombea huyu mama apate kibali kwako, ninamwombea huyu kijana apate kibali kwako, ninamwombea huyu baba apate kibali kwako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunajua tumekuacha mahali, tumemwacha Roho Mtakatifu. Rikosakaramanda rabo rikosikirimanda rikosakiribo rikosika rimanda riko risikiribosi rikandibo rimanda siki rikosikira rikomanda rimandasika rikasiribo rikosikanga rikosika karabosingiri rikomanda ribosi. Bwana rehemu kizazi hiki kimepoteza kibali, mimba zinatolewa, watu wanatupa watoto. Bwana, vilio vya watoto vimesikika masikioni mwako, hasira yako imewaka Bwana, roho ya kisasi imemwagwa kwetu. E Bwana, tuepushe na hili Yesu, tuandalee Bwana, uchumi wetu unapigana nao Bwana Yesu. Ni kweli watu wanapambana kwa nguvu kubwa, lakini matokeo yanakuwa madogo. Mungu tusaidie, rehemu watumishi wako, wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe Mungu, wasamehe, maana hawajui. Tusaidie, tusaidie Bwana. Asante Mungu kwa kuwa umetupa nafasi hii. Tunaomba tena na siku ya kesho utupe kibali hiki ili ukatufunulia siri zaidi, kawafungue watu masikio yao wapate kuelewa, wafungue mioyo yao na ufahamu, ili Bwana walipokee neno hili, ili Yesu liwafungue kiroho na kiuchumi, na ndoa zao zikae sawa sawa, kanisa likastawi. E Bwana, nchi ikastawi kwa jina lako, kwa sababu e Bwana tunakihitaji kile kiti chako, tunahitaji nafasi yako tena, tunahitaji neema yako tena. Bwana Yesu, usinyamaze. Mungu, jifunue, jifunue tena juu ya taifa hili, jifunue Bwana kama ulivyojifunua kwa wengine, wakaona neema na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana na kukaribisha siku ya kesho.